Jealous. But what you don't know is when your friend get blessed, you see it as in God right next door.
In the neighborhood.
He in the neighborhood.
Yeah, that's what we learn in church.
And what we learn in church is when one prays, we all praise. Because when I see my brother eating, he gets to the bag, he doing everything he gotta do. I'm like, now I'm hyped for him too.
Facts.
Just like as if it was me getting the blessing and everything. And what happens when that happens? Now I'm getting blessed out of nowhere too.
By default.
And domino. A lot of y'all get messed up because when your friend, a lot of y'all get messed.
So you're too busy to read the Bible?
Just like what happens when that happens? Now I'm getting blessed out of nowhere too. And domino. A lot of y'all get messed up because when your friend, a lot of y'all get messed.
Karibuni, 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 karibuni wapendwa watazamaji. Welcome, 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 welcome. Kakamega is tuned in. Hesbon Ouma. Omera, what are you doing in Kakamega? Karibuni sana, karibuni, karibuni. Tumedonjo, tumedonjo, we are back. Teresia Gaki, Win, Joy Muthoni, karibu, karibu, karibu. Fei, tumedonjo. Oliver anasema Munez, amefurahia pale. Oya, tunangoja, karibuni sana. Utawala is locked in. That is Judy Kerubo, karibu sana. Mombasa tumefika. Grace Nema, karibu sana. Ruth Juma, Obinna, hi, hi Ruth. Elvis, Elvis, Ogadi Top, uko Show Max, yeah. Uko Show Max ama uko Show Max? What do you mean? Sikupati, sikupati. Kezia Wahu, watu wa Mombasa hoye. Grace Nema, how you doing? Gerald Muthike, Mombasa is locked in. Benji Obinna, tumerudi, tumerudi, karibuni sana, karibuni. Jerusalem tuko ndani, karibu sana, karibu sana. Pipeline Official Eve. Lavington is locked in. That is Unfiltered Masinde, Eric Munda, Woodwa Obinna, karibu sana. How you guys doing? Dana Chepchumba, niaje Obinna, niaje, niaje. Windrose Nyeri is locked in. We have Lucy Ndungu Saudi is tuned in, karibu sana, karibu sana. We have Fei Theka Theka locked kama kawaida. Eric Munda, Woodwa Nango, Berainya, Berainya, how you doing? How you doing? Sharon, Obi, we need an interview with Leslie. Who is we? Sema I. Own it. Okay. Own it. Okay. Machakos wako ndani, Ruaka locked in, Masi Njoroge karibu sana. We have watu wa Kibera wako ndani, Luku Prince karibu sana. Ajuala locked in, Ajuala Ben. Chalo nango bwana. Arusha nipo ndani. Salim Twalibu jambo. Uko namna gani kaka brother? Greetings from Bavaria, karibu sana. Chris Akish, karibu sana, karibu sana. Mambo Obinna ni aje Magi Magi, Magi Magi. Kitale tuko ndani. What's up, what's up, what's up? Kamulu is in the building. Welcome. I think we have a decent number. Let us begin. Davido, you ready? Give me the intro, man. Tuko live? Aya. Davido, intro ni intro tu. Hiyo unacheza intro na picha yangu iko hapo chini. Achana nayo. Sawa? Cheza tu intro. Alafu weke disclaimer. Alafu tuanze. Sio uko sawa? Alrighty. Wacha niweke transformer yangu hapa kando.
There you go. Welcome to Obinna Show Live. Thank you very, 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 very much for creating time to be with us this lovely, lovely evening. It's been a beautiful day. We've hosted a couple of episodes. You should get in touch with those ones. There's so much laughing happening in those ones and good vibes. All right, like we always do. That's what I stand for: happiness, good vibes, and inshallah. All right, edutainment, education, and entertainment at its best. We keep giving you motivational conversation, inspirational conversations. Yep, that is what we know how to do better. And sometimes, like the one we're about to have, is an intriguing conversation. Yes, this one is going to intrigue you to the core. Alrighty, before I let you know what you're doing, I'm coming to you live from Samaki Samaki on Othaya Road. It's in Kileleshwa. This is the best joint for seafood. Come through and sample their seafood and get to thank me later. Naambia Obinna ni aje? Ulinituma pale mazee, salmon yao ili slap, zile makrab zao zili slap. Unapitia hapa, alafu pia watakuchanua ndio ujue kukoroga chai, usikoroge venye hao wasee wanakoroga hapo. Wanakoroga ni kama sasa wanapigana na spoon na glasses. You know the problem when you bring people from Utawala wakuje uptown. Kuting, kuting, kuting. I'm just like, we're having a live show here. Caleb sometimes. Yeah, so ukikuja hapa utapangwa, utapelekwa na mtaratara, hautachoma kama Caleb na Mama County. Ni Caleb na nani? Na Omosh. Caleb na Omosh. Hey, Omosh. No wonder. Hey! Omosh controller. Hey, hey, ni controller mame. Woo! Omosh hapo uko tu sawa. Maintain. Hivyo hivyo. We Omosh ana control. But sasa Korir pia amelala kwa kamera. We pia Korir, we utapunguziwa salary. Ukiona nime Omosh, vwa, we sasa wewe umekaa. Korir ni bosi. Unacheza na Zoom na pan fap, watu wanasema nini? Hello. Vwa. You finally did it? Umepan? Unawaona? Unawaona? Did you die? You didn't die. Surprise. Ile ni Omosh. Na Omosh sasa ameondokea ngori. Omosh sasa amelala ni kama ako kwa simu yake. All of a sudden ana tu trick ni kama sasa hakukuwa hapo. Omosh ana control. Ni ma drinks tu anaoda. Omosh anasambalatisha mfuko yake. Akilipa na mabills. Haya, Sakoriri achana nayo, iko sawa, iko tu sawa. Alrighty, so welcome back to Obinna Show Live. This particular episode is going to be a little bit different because what I thought it was is not what it is. Like I always tell you, there's a lot you don't know that you don't know. Unanipata? Okay. I'm hosting someone. Anaitwa Wendy Mwendwa. Ni aje Wendy?
Fiti jo.
Wendy, uko fiti?
Yes. I mean, niko best.
Uko BA?
Yeah.
Best in the world.
Ah, of course.
Karibu Obinna Show Live.
Thank you.
Yeah.
Pleasure to meet you.
Nice to meet you too.
Okay.
I saw your email. Nika sijui someone sent an email on your behalf. Send it to Omosh, then here you are. So hapa ndo sisi ukua. Nimeona umepiga maluku nini nini.
Ah, kuna maluku ziko pale. Mimi nimetoka wera, mimi nimetoka Mboka.
Umetoka Mboka? Hivi.
Eh, hivi.
Kwani unadu?
Ah, mimi soja.
Oh, we ni soja.
Private, in a private company. Nisikwambie soja ufikirie ni sansi. Sansi mgani ako na dreadlocks?
Ah. Okay. Before tufike huko, acha kwanza niulize. We ni soja ama watchman?
I may say a soldier in a private company.
Soja.
We drawn the name watchman.
Ulitoa hiyo jina?
Tulitoa. We as the soldiers.
Soja meaning. Tutafute meaning ya soja. A person who serves in an army.
A person engaged in military service. Two, an enlisted man or woman as distinguished from a commissioned officer, the soldier's mess and the officer's mess. So that's an example. So ya pili ndio inaweza wa fit. Explanation number three, a soldier is the man or woman who fights for their government and carries the weapons, risking their life in the process. Okay, hapa kwa risking their life inaweza kuwa ukweli. But masoja wa siku hizi wanatokanga ndeke. Ukiona wagondiwa na kamsi unalala nayo.
Asi ndio.
Aya.
Si una fight kwa life.
Watchman. A man employed to look after an empty building, especially at night. Hiyo ndo English. Okay. Na meaning ingine. Meaning number two. A watchman is a person whose job is to guard a building or area. Synonyms: guard, security guard, security man, custodian. See also night watchman.
So ni security guard.
Sasa hii jina soja, mi sina shida nayo. I'm just saying I've always wanted an avenue like this to discuss it because unaambia mtu security, anakuambia mimi si security, mimi ni soja. Sasa we ni soja,
Let us admit security. According to the meaning.
ndio hiyo. Sema security officer, hiyo iko sawa. Soja, mnajua sasa mnafanya sama soja masoja, sasa wanafeel kama hawa ni masoja basi sisi ni, unajua hata watu wa Salvation Army wanajitanga masoja. They're the soldier in the army of the Lord. Kwanga hivyo.
So ni security guard.
Security guard.
Yeah.
And be proud about it. I don't know why mnakwanga ati, oh, no bro.
I'm proud of it.
Own it.
No, you don't know. You don't know why tunakuanga. You don't know why that wanakuanga. Mimi, I like my job.
Okay.
Yeah, on my side.
Mi nimewahi kuwa soja for one night, nikaepa katikati ya usiku Kisumu. Ilinilemea bana. So what happened? Kuna hii duka ilikuwa inafaa tungoje, duka ya Mwindi. So tuko hapa kwa corridor, imefungwa na chuma, tumekaa hapo, security light inatumulika, hii yote ni giza. And somehow nimekaa, I can feel someone is niko like, sasa mtu akirusha mawe kutoka kwa ile giza, because unajua inafaa ikue hapa kuna kagiza, umejiseti kwa giza, then light inamulika hapa, so you can see other people coming. Hiyo ilikuwa light imetumulika, then yote ni giza. Ilikuwa pale karibu na railway Kisumu, watu wa Kisumu wameijua. Nakwambia nilikaa, nilikaa, ilifika I think it was saa 6. Nikasema, "Ah, hell no." I went to sleep and then never saw me again. So salute to what you guys do. It takes a lot of balls and a lot of passion to do it.
Thank you.
Asante sana for the good job. So hiyo ni nini noma? Hiyo bungle, hebu ibebe hivi.
Gani?
Hiyo bangle iko sawa.
Asante.
Oh, wow, that's nice. Kuna zile colors.
Yeah, of course.
Oh, ni hivyo, ni hivyo for real. Una represent Mbogi.
Yes, ndio.
Okay. So jina yako hapa ni Wendy Mwendwa. So how are you comfortable me referring to you? He, her, it, they, them.
On our side, on my side, to someone like you who has asked what to call me, I would like to be referred on pronouns they and them or them.
Yeah. Them.
They or them.
But you are singular.
I've told you those are the pronouns that are used in a person with the situation like of me.
Okay. Okay.
Yeah. So that you can't approach me with he and maybe I don't fit on that side, on men's side, kwa sababu men si ndio wanaitwa he.
Yeah.
Or you come and call me she, even in front, an example, in front of my baby girl, you call me she. I will be uncomfortable.
But kwa sababu hujui, umeamua kuniapproach hivyo tu, nitafia ndani. Lakini kama wewe umeuliza, I would prefer uniite they or them.
Okay.
Yeah. That's my pronouns.
So I'm honored to be hosting them. It's funny. It's funny. You know why?
It's fun to you.
Because them ni watu wengi. No, sisemi kwa kukejeli. Nasema kwa English.
Hey, naelewa, naelewa kwa English.
Yeah. So nasema ati I'm honored to be hosting them, Mwendwa. You know, like, yeah, it's complicated, but we'll get there. But mimi totally, I feel you, I see you, I respect you.
Yeah.
So, aya. Warning. I'm about to make a lot of jokes. These should be considered as jokes. Sawa?
I'm ready. I'm waiting for them. Even me, I'm a joker.
Are you a good sport? You are a joker.
Yeah. Yeah.
Nisi joke alafu ikue oh, oh, oh.
No, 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 no. Me, I'm comfortable.
Unaweza maliza interview upate tena imegeuka online. Oh, Obinna sijui anachukua nini nini.
No.
So let me just put it a disclaimer out there for myself. I don't judge people. Live your life the way you want it to be. Ni maisha yako. We jipangie maisha. But I'm a comedian, and some of us, we mirror the society and we say things that people think and they don't want to say. And sometimes we say things and they think, oh, wait a minute, how come I did not think of it that way? So there's some jokes I might be throwing, some jabs I'll be throwing today. I mean well. They are not ill-intended. They're just for comedy purposes alone.
Okay.
Sawa Buddha.
Fiti.
That is one of them.
Yeah.
Hamjanipata?
Yaani saa mi nabambika ukiniita buda.
Ah!
Yeah, bana, juu naweza kaa the whole day. Kila mtu anarifa madam, madam, madam kazini. Of which na shida the whole day.
So unabambika nikuita Buddha.
Ah, fiti juu.
Aya, Buddha.
Ah, mi niko best.
Buddha?
Fiti.
Ni aje Buddha?
Ah, Holland.
Oh, mbili, mbwegze.
Ah,
Hii ni gani? Vidole za kucheza na nini?
wewe tuendelee, wewe tuendelee.
I told you there's a lot of jokes coming through, man. Don't judge me, man. Mwenyewe na me. So Buddha, rada?
Dada safi.
Rada safi.
Manzi hata nabambika sana kukuwa hapa tu kwako nikibonga na wewe si nimeishi kukucheki huko kwa mitandao, lakini sasa leo manzi,
Yeah, iko sawa. Iko fiti. Ndio ile imefika. Kenya mzima itakujua.
I thank God for that.
Kuna wale watakunyorosha, kuna wale watakuchekelea, kuna wale watakusupport, kuna wale wataninyorosha, kuna wale watanichekelea. Huyu ni mmoja wenyu.
Thank you, thank you.
Huyu sasa ni Buddha lakini anapenda akiitwa Mresh.
Ah, si ndio.
Sasa nikuite aje?
Mimi
Buddha.
No, ulisema them.
niite buda. Yeah.
Alisema, si mimi.
Inafaa itwe he she.
Eh?
He she.
According to you.
Yes.
If
Unajua, he she pia ina matter, but because juu umesema wewe unataka Buddha, sasa na tunaanza na he. Uko aje lakini Lucy?
me I'm good.
Oh, sasa nitaita aje jina?
Mwendwa.
Mwendwa, uko aje Mwendwa?
Mi niko best.
Wagwan?
Aulan.
Watindata?
Mi si wa hiyo. By the way, so many people think I'm a Kamba because wanajua Mwendwa ni Mkamba.
Yes.
But let me explain now the name.
Explain to me.
On our side as Marian, by the way, I'm a Marian.
Oh, Mary.
On our side, sisi kama Wameru, Mwendwa, Mwende ni ndenge ama ni msichana.
Eh?
Kwa Wakamba, Mwendwa ni chali.
Charlie, yeye ni kweli.
Yeah.
Philip Mwendwa. Yes.
Yeah, that is it.
Meru
We
But we ni Mwendwa na
wapi?
share the name.
we ni Morio.
Mi ni Mwendwa, mi ni Morio, but
Na we ni Morio. So we ni Mkamba basically.
no, no, no.
Meru na wapi?
You see? Hamujanipata, bado hujanipata.
Yes.
Wewe umenipata.
Hujapata? Mimi nakupata, mimi napatanga watu.
I slow it down for you.
Ni kama ni
Meru na wapi?
Mi Maua.
Ah, Maua huko chini anasema Maua, anaona Kabiricha.
Ah, wacha si kabiri.
Nkubu, Kaga,
Wewe wacha kuharibu lugha. Wacha kuharibu lugha. Kibirishia.
Kibirishia. Oh, ni Kibirishia, Kibirishia.
Ah, Kibirishia. Yeah, that is it.
Huko Nyambene Hills.
Good.
Ah, mimi najua huko kwao. I have been there.
Aya, happy birthday.
Kibirishia ni mbali sana na Maua.
Happy birthday to him.
No, si wewe ndio umejua kwao, si happy birthday.
Oh.
Si kujua kwao ni achievement.
Oh.
But clearly you would know.
Yes, you know. Ukoje lakini?
Mi niko best.
Yo!
Kazi fiti?
Aya.
Lombo tom?
Birds of a feather.
Flocks to where? Enjoy show. Kunywa kitu, piga piga fulani.
Mbona mumemletea nina pink ndio match na hiyo bangle yake?
Thank you, thank
Ni kama
I liked it. I like the melons.
Melon.
Oh, unapenda melon. I told you you are Kamba.
Unajua melon? You are a Kamba by nature.
We ni Mwendwa na we ni Morio.
No, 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 Me, I'm a typical Marian.
Marian, please enjoy.
Aya. Let me break it down again for you, ni kama tupatani. Kwa Wameru, Mwendwa ni jina ya
Mwendwa na Mwende ni jina ya ya madenge Kwa Wameru.
ya madem kwa Wameru. Na kwa Wakamba Mwendwa Ni chali.
Ni chali.
Na wewe ni Meru Na unaitwa
Mi ni Mmeru. Mwendwa.
Sasa we ni Morio Mkamba. Haunipati ba? Okay, hajanipata, but it's fine.
Ni sawa, ni sawa, lakini I won't accept.
It's okay. Uta watch part, uta rewind, utaniget. Ni joke ingine si complicated but pia ni complicated.
Ni sawa. Ni complicated kiplani kwa sababu
It's fine. It's fine. Onja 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 ka pink nini kako, onja ka melon re. Niambie iko aje?
Awesome.
Nimekunywa Kalonzo. Guys, that's another joke. It's a joke. Umekunywa mwesh. Anyway, karibu maji. So we are about to laugh and we are about to learn.
I missed that your love.
Tunataka kujifunza vitu kadhaa na tukicheka tukivibe, si ndio? Sasa we chill, sit back, relax. Unaona nipange watu wangu kwanza, niambie kwanza look yangu ni safi imetoka wapi? Kuna wale wanauliza Obinna, hii look natoa wapi? Hii look nimeirudia na kuna penye mtanipeleka juu look ni safi. Hii look imetoka pale wanaitwa HLM. HLM wako wapi? Wako hapa Shujaa Mall, iko hapa Kilimani, hapo ground floor. Unafika hapo anakupatia luku safi. Kama uko na wedding yote unapanga, kwanza December mambo zinafanyika, fika HLM mapema, wakuimportie luku zako mapema. Their prices are very affordable. Sasa ongea nao mapema ndio best. Alrighty. Also, if you want to do this thing that I do over here, production, you better consider going to Gold Child Media Institute. The intake ya September ilishaisha, October ndio ina wrap up because mwaka inaisha. So probably by November watakuwa nafunga funga nini nini mpaka next year. Na unataka ukianza course yako next year ipate kuwa ulikuwa ushakuwa na momentum. Anza mapema, ingia mapema Gold Child Media Institute. Alrighty, that's the best place to go and get to learn. So I'm hosting a dude. Niko na Kimorio hapa, kuna Buda hapa, niko na Bazenga. Nimesema napenda nikimuita hivyo. Naitwa Mwendwa. Ni Morio wa mi.
Ha, fiti.
Ni G. We unyesha?
Ah, mi hapana.
Haunyeshi?
Ah, sijai. Sijai. Nini unanishangaa sasa?
Aya, ngoja. Nikipromo hii conversation kwa interview zingine nilisema nitakuwa naongea na msee wa intersex. Sikuwa nime understand intersex. Nizo nilikuwa nasema intersex ni msee ako na muzigidi na ako na pochi.
No.
Uko na muzigidi?
No.
Uko na pochi?
No. Yeah, that is it.
Hauna muzigidi?
Hakuna.
Hauna pochi?
No.
Kwani unanyoraje? Wewe wacha wewe.
Sasa you could have asked me nanyoraje?
Si ndio uko hapa? Si ndio unanipeleka na rada?
Si ndio hiyo basi.
Ehe.
Kuliko
So nipange basi. Sasa unajua the things we don't know, we don't know. Mimi nilisema uko na zote mbili.
so no, I have none of them. But I can say I have, even me, I never understand whether it's a mini penis or a big clitoris. I can't understand. Kuna mini penis na kuna big clitoris. What is it now? Hey, by the way, napenda hiyo smile yako. Hebu cheka ukiniangalia. Hebu cheka ukiniangalia. Sasa ukicheka umeangalia chini. Cheka ukiniface.
Hai. Ha. Munez, kuja usimame hapa. Simama.
Hey. Hai. Simama hapa.
Huyu ni mtu wa nyumbani.
Ukicheza huyu atakupiga.
Ndio nakuuliza ni mtu wa nyumbani.
Si atapiga sister yake, oh brother yake.
Si ndio hiyo. Wewe sawa mnene?
Hey. Mnaweza kabia wewe unacheka, who is helping who?
Kama anapenda meno yake msiojua lazima taratibu.
Oh, mnaweza sema kwa unapenda meno yako pole pole.
Taratibu.
Si yangu. Napenda that your smile.
Ah, wewe. No.
Ah, hivyo unacheka mbadhi.
Ah, ah.
Nilikuwa nimemiss manzi. Ah. Na sasa niko live kukuona ukicheka hivyo.
Hey! Mama County, come and run this show.
Thank you, thank you, thank you.
Come and run this show. No, tumesema kama unapenda kuona meno zako tena, smile yangu wachana nayo.
Ni sawa, nimewacha. Mama County, siangalii tena.
Yeah. Munez ako sawa, it's fine. Tumeelewana. Haki.
Usipende tena smile.
Usipende sana.
Sawa. Ni sawa.
Hey, Mwendwa. Haki mimi unanimaliza. Okay. Ngoja kidogo ni nini? Kunywa juice, kunywa juice. Shukunywe juice, kunywa mwesh.
Haina worries. Sina kunywa tu.
Kunywa mwesh. Sasa hii nini surely? This warm water. Jua budget za kipindi zimeisha. Sasa ananipea tu maji moto. I'm like, Caleb, what's the plan, man? Niliambia nataka maji moto, amenijaza tu maji moto kwa thermos hapa. Wanaandika thermos Obinna TV. You don't have better ways of marketing your thermoses. Sharon, we are doing poorly on merchandising. We just have to put the thermos here to tell people we make thermoses that are branded. Well, no, don't worry. Now I'm back. I was trying to...
Welcome back.
Yeah.
Unangoja hizo majokes zikam.
Jokes bado zitaanza kukam, but zitakam. Zitaanza kukam hapa watu wanakuita P. Wanakuita P Diddy.
Haina wazi.
Okay. Hapo anaandika P Diddy, P Diddy. We? Okay. So, hebu nipange. So umesema haujui kama you have a small penis or a big clitoris.
On my side, I may say it's a same penis with another thing, harder hit, a structure of a vagina.
Sema na Kiswahili.
Eh?
Sema na Kiswahili ama na Kimeru.
Ai, kuna vitu. Na Kimeru? Na Kimeru sasa ndio nitaharibu. Sasa nikisema Kiino si mtacheka huku mpaka mkufe.
Aya, sema Kiswahili.
Okay, at least now you have started speaking. So hii kitu ni kama ni penis dogo. Penis inaitwa aje kwa Kiswahili? Loose.
Sema tu penis iko tu sawa, hivyo iko safer like that.
Yeah, dogo, but I have a vaginal structure. Yani picture.
Guys, no, I don't like your comments. Huyo ni Agneta Kale. Ati na hivyo tu ndo baby amegongewa. Wewe. Sipendi hizo comments. Hakuna kugongewa inagongwa hapa. Forward ever. But sasa atagonga na nini? Ana nini? Hamuelewi? Si ndio?
Ah, ndio nashindwa.
Yeah. Huyu agongangi. Ehe.
So on the side of urinating, hiyo structure ya vagina iko na kashimo tiny ya mkojo tu.
Tight.
Nashukuru Mungu juu I can urinate safely. Thank you God. That is it. Si nimejibu ya kukojoa?
Okay, wacha nitupe joke ingine hapo. Look on the brighter side, you are tight. Forever. Most Kilimani Shores would wish to have what you get. The tightness. Some of them are paying for it. Mimi sijasema rispa.
Kizungu nayo jaribu kutumia the British English.
Okay, no, natumia Kiswahili, natumia Kiswahili sana sana. Hapo naona tukipatana.
Sababu ukitumia kizungu ya kutoka kwingine and we were colonized by the British, na mimi ni Mumeru, sijui kama Nitasikia kinaniraba bana.
No, kuramba.
Tumia the English ya British.
Oh, okay. Haya. But si tight unajua meaning yake?
Tight ni skin.
Skin tight. It's fine. Aya, ehe, so endelea. So umesema uko na kashimo kakususu.
Ah, kakususu. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Kuna maswali mingi sana ningependa kukuuliza.
Zilete.
Okay. Wa jacket yako anasema ukifinya hivi unafinya sound, eh? So fungua microphone iko hii side.
Ni sawa.
Ukijifunga hivi unasikia.
Iko fine, iko fine wazaia.
Yeah, so niulize ama nisiulize?
Uliza. That's why I'm here.
So intersex inamaanisha you have double genitalia. So ako kakitu kana ka penis ama kana ka clit?
Kana ka nimekuambia same penis.
Okay.
But huwezi tambua. If you look at it, huwezi tambua this is a penis. But according to my examination in my body, naweza sema ni same penis. So umeniuliza intersex. Intersex, eh? Me, even me myself, according to my understanding from the Google, from kuuliza so many people, I can't say my sexual. Siwezi sema. Furthermore, I may say mimi naweza vutiwa na chali, naweza vutiwa na ndenge. That's me.
Ngoja, slow down. So pia wewe hauelewi intersex ni gani? Haya, wacha nikuulize, ziko kando ya each other ama moja iko juu ya ingine?
Iko juu ingine, this is the mfereji. Iko hivi, this is the mfereji.
Kuna mfereji?
Si ndio hiyo structure? Si umeniuliza ni kando kando.
Si useme tu iko juu ya ingine. Sasa mfereji imetokea wapi?
That is it. That is it.
Aya. Guys, I'm asking these questions for research purposes alone. And I know you want to ask them, okay? And I repeat, some of them are jokes. Acha nione hapo corporates wako zile, "Hey, Obinna was asking." Guys, it's jokes. We unyonji? Like, hey!
Eh?
Ako kanini ko, hey!
Si ndio?
Na kanaka kwa buako.
Size yake.
Na nini nagonganga hivi?
Si ndio? Mimi nasimamisha in simple ones.
So unanyonji mara mbili. So kinyonji clit pia inagonga na nini pia ime
Nini hizo?
Si muzigidi.
Nilikwambia tumia lugha ya kawaida.
Aya, muzigidi na mukanga hey. Alafu clit pia huko iko eh?
No, that thing ndio inasimamanga. Yaani nikikamiwa na feelings. That small whatever ndio inasimamanga.
Okay.
Yeah.
Wewe uitumia?
I may say no.
Wewe utumia hiyo ingine?
No, hiyo ingine nilikuambia ni tiny hole. Nothing can enter there. I use it just for urinating.
It's just like an exit.
Yeah.
No entry.
Yeah.
Okay, that's clear. Uko na dame?
For now, yes.
For now, yes.
Yes. Yeah.
So sema yes, for now, yes.
Yes, I have.
Nyinyi
Sisi hebu uliza swali direct. Sawa Vina, ni nini? Uliza swali direct.
Tumejua che nauliza bwana, wacha kunipanga. Wewe uipiga?
Aye, naipiga.
Aje sasa?
Na design zangu.
Design gani? Umesema hii ingine ni nini?
Si I may say, like for example, kulingana na mimi sijui maneno ya lesbian sana. How do lesbians do?
I don't know. Oh, me, I'm actually a lesbian. I like them shorties.
You don't know. But nimekuuliza how do they do? And you get them saying that they are lovers. Kwa hivyo lazima there must be, there is a thing they do to make themselves a joy. Okay?
Kulambana.
Sasa ni kama ni hiyo unatumia ndole alafu unalamba alafu ni nini wewe?
Na wewe unasaidika aje?
Mimi nasaidika, mimi namwaganga. Yes, that thing namwaganga.
Ako kakitu ka immature.
Ako kakitu immature kanamwaga.
Kanamwaga nini?
On my side naweza sema kuna day sasa unajua ulianzia the conversation from the beneath. So niliendanga Osis road moja. I went there kwa sababu nimelelewa kama mdenge, mamangu anajua mimi ni msichana nini nini, the people around me. Kuna siku nilienda Osi siku moja nikaandangu those texts. Hapa mimi sina uterus, sina boobs, sina the fallopian tube, sina ovums. Nikijaribu kufuatilia, I produces the sperms.
So unaweza piga dem ball.
I may say, I thank God she has a 3-month ball. Mine.
Uko sure?
Very sure. Me, I'm sure. Me, I'm sure.
Vumbi ni constant. Uko sure?
There is a way I does and make sure the whatever I produce enters into her whatever.
Oh, so yako na whatever.
Yeah, sindim ala.
But haitwi nini? Okay, it's fine. Okay. We unyonga?
Siwezi nyonga nikiwa na yeye, nitakuwa nimefanya dhambi.
No time haukuwa na yeye.
Time sikuwa na yeye.
Nyonga?
Kwa sababu tena usipomwaga kulingana na my knowledge na knowledge yenye inakuanga kwa vitabu, usiponyonga sijui unashikwa na ugonjwa ya spinal cord sijui nini. So I don't know whether it's my belief or it's true.
Wow, oh my God, wow.
I don't know whether it's my belief.
Usiponyonga unashikwa na ugonjwa wa spinal cord.
Not usiponyonga, usipomwaga. That's a thing you want us to do.
So si Burale saa angekuwa amelemaa mbaya sana.
Nani?
Pastor Burale. Yeye amekuwa 13 years.
Sasa unajua body functions as functions nyingi the same. Inaweza kuwa mimi body functioning yangu na yake ni tofauti, ama yako na yake ni tofauti.
But si pia ako na spinal cord.
Inaweza kuwa sasa yeye, eh? Sasa how do you know? Kwani mnakuwa na yeye bedroom? How do you know anyogagi?
That's a valid question. Nijie tuambia na yeye ni our loving coach.
Sasa anawaambia, unaona? Anawaambia like me now, si watu wananionanga. By the way, wanafikiria huyu ni
Na ukinyonga?
Watu wananionanga.
Oh.
Sikia, watu wananionanga. Kile nitakwambia, unajua mimi watu wananisumbuanga. Furthermore, watu wananisumbuanga kwa barabara. We ni dem ama ni chali from my childhood. But tangu ni gain knowledge, I started telling a person your first sight. That's my answer. Kwa sababu if you start to argue with the person, yani utapandwa na pressure bure.
No.
So the right answer, your first sight. Kama macho yako imekuambia huyu ni ndingi, well and good.
Nayo nayo.
Yeah. Kama imekuambia ni chali, nayo nayo. Kama imekuambia niko na zote, nayo nayo.
Wewe ukatiwa na Mamorio?
Yeah, of course.
Alafu anapiga.
No, kupiga nini? Kupiga nini?
Mimi sijui.
That one will be sexual harassment to me. The one has ever happened nikiwa childhood. Sahii nasikianga hata kumkidu huyo jamaa. Kwa sababu nini? Sikukuwa nimekuwa mkubwa wa kufuata my feelings, wa kufuata my desires. Unaelewa? And I thank God whoever brought me in Nairobi, Mungu muweke vizuri, aishi vizuri.
That person did a very good thing, a very good job.
Who brought you to Nairobi? Kufanya nini?
She brought me, si alikuja akaniandika. Si unaona hivyo wewe una advertise your mabeshte. Sasa na mimi wacha ni advertise my first boss in Nairobi.
Sawa.
And the one who brought me in Nairobi. Kuna duka iko Kamukunji ya viatu, Nyota Fashion Shoes. She's called Jerry. She's the one who brought me here in Nairobi.
Okay.
Nikakuja nikajua vitu mingi mpaka nikajua na Obinna, nimepatana na yeye kwa sababu kani ushago sijui sasa wewe na ufikangi ushago ningekupata wapi? Huyo msee si ni shujaa wangu. Yeah.
Okay. Haya. Kumekucha, kumekucha. Leo ni leo. Before tuendelee na hizo maswali zingine zinataka kuuliza, uja juisi yako, acha niongee na watu wangu about our partners for the show, Mozzart Bet. Yeah, those are our partners for the show. I want you to jump on the Google Play Store or on the App Store and download Mozzart Bet Kenya app. All right. When you download that app, you get a lot of perks that come with it. You can get to try your hand on some of the facilities that we offer. You can get to try the Aviator, which is an amazing platform. Unangurumisha ndege pale. Unacheza tu at the comfort of your home. Usikuwe na mbio mingi, pole pole tu. All right. Yeah. And also when you're placing a bet, remember to bet responsibly, because ukishaingia pale ndani, the odds amazing only from Mozzart Bet. Kuna kagame kana kami weekend, kuna kagame kalikuwa kanapanga kafanye nini. With Mozzart Bet you get the greatest odds ever. And also for some of you unasema, mi labda ball siko fiti ni nini, we have casino jackpot for you. Get to try your hand, spin, try your luck. All right, we have a couple of levels on the jackpot side. You get to spin it and you never know. Labda ka 2 million kako kako, labda ka 3 million ni kako, just like that, from as little as 20 bob, from as little as 200 bob. So try that as well on Mozzart Bet. You get to join them. That is 29990. Just SMS the word join, alafu tume hapo, alafu watakutumia wa prompt zingine na uweze kuchangamka nayo. Courtesy of Mozzart Bet. So I'm hosting a gentleman. Siko sawa. Anaitwa Mwendwa, anatoka Meru, anasema yeye ako na intersex. Another thing that I wanted to talk about was the stigma. Kuchongolewa, kuchokozwa, kukejeliwa that inakuja na wale wasio wenye wamejua iko hivyo. Wanakuchekelea sana ama wanakuchongoa?
Naweza sema so many just doubts. Like I said earlier. Kuna ule msee ataniita dem, kuna ule msee ataniita chali, kuna ule msee atasema huu mtu akona zote mbili.
Mbili.
Mpaka my parents, our siblings wanajuanga kwao, by the way tumezaliwa wanne, wanajuanga sasa ni wasichana wawili na mvulana wawili. Ni juzi tu, I think this month ndio niliambia Madhi, Madhi unajua nini? You just have one msichana and three men. Kwa sababu mimi siwezi jiita msichana. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na sikuwa najua.
Okay.
Nimekuja ku gather that courage ya mimi ni live my life. This one here. Furthermore, I'm 29. In those 28 years, nimeishi maisha ya watu. An example, nimeishi na braziers. These ones you can see, this is fake. Yeah. Kwa sababu ya kuogopa watasemaje, mamangu atasemaje, watu wetu watasemaje, kwa sababu nimelelewa kama msichana. Nikitoa hizi mavitu, watoto wa watoto wetu wameishi kuniita auntie. Nikitoa hizi mavitu, huh? How will it be? That's the first stigma I'm passing through. Mpaka wa sasa, even the one I have in my house, nashindwa, how will me be working with her nikiwa na hizi vitu? Kwa hivyo kuzitoa, already nishazitoa kwa mdomo yangu, ha? Lakini na feel, how will people take me? Watanichukuaje?
Atanichukuliaje?
So you're trying to live to please other people.
Yeah, but this one here at 29 here that niliturn August, nini August, I've decided to live my life.
Naishi ubambishe wasee.
I'm tired living Obinna's parents, cousins, aunts, people around me. I'm tired of living their life. How will they say? Because nimeona itanilead to death. It's better I live my life. Whoever will accept me, well and good. Even my family, if they fail to accept me, well and good. I live my life. Even Chokos lives kwa street.
Bro, you know, what I'll tell you is you've umeamuka very late, but it's still okay. Bro, stop living for people. Usiishi kubamba wasee. We ishi venye nakubamba. Maisha ni ya maisha ni yako.
Yangu, of course.
Watu watasema, watu wataspeculate, watu watafanya nini. We ishi venye nakubamba. Umeamuka late kidogo, but iko tu sawa. Nayo nayo. We si hutaki kuvaa bra?
Mi sitaki.
Si uachane nayo.
Sasa nitawachana pale kazini. I'm in a reception.
Zile masweta wanavaanga masoja zile, wataangalia bra saa ngapi? Si mnavaanga masweta?
I'm in a reception whereby chali anafaa kusimama kule, denge anafaa kusimama kule. Unafaa kusearch watu.
So unasimama kwa denge.
Si ndio manzi? Sasa nitafanya nini? Sina job ingine. And I have to work to earn a living. Nafaa kufanya nini?
Si uache tu kuvaa bra, si unavaa hizi zingine unavaa kama dem. But let me also ask, nini ingine mademu unavaa? Unavaa thong?
Hapana. I've been wearing them for those 28 years. Lakini nilichoma nikasema hiyo ni madhabahu.
Sasa unavaa?
Si boxer.
Oh, ah, safi. Welcome to Jumanji. Una feel when uko relaxed, eh? No tight nothings.
Si ndio?
Msa ingine unapiga komando. Wacha vitu ziswing.
Vitu gani wewe na wewe?
Oh. Finally umecheka, so unacheki. So, for the position uko hapo kazini is a bit tricky because hauna job ingine. So for now itabidi uangalie gani muhimu, ni pesa ama ni venye unataka kuvaa. Sasa ukisha figure out which ni muhimu, uta figure out cha kufanya for now. But later, you know where the world is going. Right now, nowadays, watu wana identify as very different things. We have some people identify like trees, others identify like this, like that. And it's an all-inclusive world. We fanya venye inakunice, ni maisha yako. So penye naenda, maybe things will change. Itafika point bado utakuwa hapo na utakuwa hii side ingine, unavaa kama Morio, una search. By the way, msa kuona hivi msa nafikiria ni Morio. Wewe hata venye umedunga. Si udunge tu hivi usimamie side ya Morio, search Mamorio.
Si unasikia hivyo sasa nimeanza juzi.
Umeweza kudunga kama Morio.
Si ndio? Yaani I felt nikivaa kidenge nasikia yani hata nikivaa sasa hiyo niko ushago, hata nikivaa nikitoka kwa mlango hivi nasikia ah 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 ah, ah, mwili imekataa na imekataa na imekataa.
Siko tu sawa. But ukivaa kimorio una feel uko sawa.
Ah, na feel niko
But sasa na hizo braids uko nazo utafanyaje na unasimama side ya maboys?
Ah, hii si ni trend. Trend ina serve, hii ni unisex. See, I can see is an unisex. Braids si shida.
So iko tu sawa.
Yeah, this is my natural dreadlock.
Boss wako anafeel aje? Ushaongea na boss wako?
Mimi sijui ongea na yeye kwa sababu
Wewe unadunga tu kimorio unasimama tu.
nasema kwa sababu sisi vile tunaandikangwa from the training school. Even I may say I've never met my CEO wa kampuni yetu. Mi niko kwa Hatari Security. So from the school unakuwa deployed kwa kazi. So I was deployed at Kilimo House there, Ministry of Agriculture and Livestock. So the person who is near me is only the in charge. And explaining some things to in charge ni sonja tu kaa wewe manzi.
That's true.
Don't think the way I'm explaining these things to you is the way is easier to explain to each Utachoka. Ukipatana na mzee akikuuliza maswali unajibu kujibu, utachoka kwa sababu everybody wants to be explained.
Yeah.
Utachoka.
Utachoka.
That's why I decided kukuja to the community, which is, I may say, Obinna Show Live. Nilikuwa kwa Standard last month. Standard, newspaper ya Standard nilikuwa last month, the 23. Yeah. So that is the only way I can speak to many people. I can't keep explain. The more I explain, and furthermore, the more I explain these things to people, the more tunapatana na kuexplainia, the more zinani hurt. Acha nikuambie, usinione na smile smile ama uone niko na happy face, ufikirie is that easier. Not easier.
Inakuwa kwa nini? Hutaki kuexplain?
Wewe uone Si sahihi. Yani umeniuliza kama nishaiongea na mkubwa wangu. Ndio nikakwambia kuexplain these things, kukaa nikiexplain ndivyo zinanirudisha nyuma kunikumbusha some things. Mi natakanga nikiamua kuenda nayo nayo.
Nayo nayo.
Yeah. Kaa nimeamua kuenda ni demu wangu namwambia dress this way, we go.
What does your girlfriend think about it?
Siangaliange hata nyuma. Me, I don't know how she thinks about it, but I may say she was coming to a lesbian. But the thing she met, yeah, nilimkatia kalele. Let me say that.
Hey, hata mi kuna dem fulani nimejua ndamwendea kalele. Hey girlfriend. Stima ikizimwa hivi. Hey. Umesema alikutana na muzigidi. Akachanganyikiwa, hakushtuka.
Mazoezi mingi mingi huko kijani ndio nikapata huo nangojea huo mwingine huo. Mazoezi mingi mingi.
But sasa dem yako venye alidiscover that huyu ni si lesbian, ni they them. Alireact aje?
Kitu ya kwanza, we stand for a moment. That is when she conceived. From there she cried a lot.
Mbona lia?
Lakini I tried to soothe her. Kwa roho yangu mimi nikisema, wewe ukijua vitu umenifanyia kitu ya maana, mimi nabambika, alafu wewe na wewe unalia hapa. Nilibembeleza mali yangu mpaka sasa hivi we are in mood. Tunaongea vizuri, tuko tu fit.
So mnaishi pamoja?
Si ndio? Si niko naye kijani. Nitafanya nini? Utatupa. Na unajua ukweli, this thing is mine. Utatupa. And is the thing that wewe umeishi kuona ni kama utakufa hivyo. Haujaitwa dada, haujaitwa mama. It has happened godly. Utupe huyo mtu, Obinna.
Kuna mtu amekwambia utupe. Mbona una react ni kama nimekwambia utupe?
Hapana, we are speaking.
Uko na nyondos?
Ah ah.
Hauna? Uko na kaza morio? Like just normal.
Si ndio? Si ndio? No more, no more dimple.
Then we ni morio. Hauna ovary? Hauna fallopian tube? Hauna nyondos? Haunyeshi because clearly hauna ovary, so hauwezi nyesha. Kwani unanyesha ikitoka wapi, kwa kidney?
Sasa wewe utasema, you will come to a conclusion, mimi ni Morio. Morio ana makei.
Kwani hiyo umepeana nayo mimba ni nini? Ni strap on.
Ah, my goodness.
Jamaa amepeana mimba na strap on. Hey, my goodness. Oh. But iko sawa, mimi ndakushow hivi kitu Mwendwa, eh? So first step ya kwanza ni kujikubali. You know there are some things in life you can't control. For example, how you were born. It could have been me, it could have been any other person watching this. We don't decide. Si uzaliwa unashtukia umezaliwa, either uko sawa ama uko sawa na life inaendelea. Na venye umezaliwa haimaanishi uko sawa.
Mimi niko fit.
There's a reason why that happened. Then also for you to come on this platform and talk about it, there's a reason. There's someone who is like you but wamekuwa na feature. What I watch interview, kuna wale watafikiria nimejoke sana, you know too.
By the way, I know too. Yeah.
Yeah.
And that's why I'm after Those NGOs, for example, nasikianga ziko Kenya. Where are they? These people are crying day in, day out. Like this lady I know from somewhere. Eh? She keeps crying. Me, I try to comfort her. Karibu nimtolee nguo nimwambie, angalia wewe tunavyoonana ni nini unalialia hapa? Do you think you are the only person?
Yeah. So
Kuna mwingine ha? Gishagi mahali najua ashakuwa chizi kabebe madomo kwa sababu ana namna. Pia mimi nilikuwa niendee hapo, lakini nikajiita mkutano. I stepped aside from those drugs because zilikuwa zinitoa wazimu manze. Unaamka unaamka na kingwai, unaamka unaamka na tei. Kwa nini? You want to relieve those stress. That's why I started telling you it's not easy.
Yeah, that's what I'm telling you. We kukuja is a good step. There's someone who's going through the same situation, ama there's a parent who has a child with the same situation. Wasitupe mtoto akifikiria mtoto amelaaniwa. Kuna wale wanafikirianga hivi mtoto amelaaniwa, this child is cursed, this child is whatever. It happens. There's someone
That is my one thing ile yani ningetaka sana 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 sana. Huh? Even for example, the ministry that is under this thing and the NGOs, they hold some event to teach the parent. Kuna mtu mwenye ana raise, yeah, kuna mtu mwenye ana raise msee kama mimi.
raise awareness.
Unajua kama madhangu alifunzwa, eh? Angeniraise tu kachali, hii vitu hazingekuwa mzito kwangu, unaelewa?
In a different way. So basically, when it's transgender, you know, that's actually, I think that's the name. Wacha nikugugulie uone.
Hizo vitu mbili ni tofauti. Sasa mimi understanding yangu ni hiyo intersex.
Wacha nikuchekie transgender. Transgender meaning.
Transgender kuna vile ina mean, si hivyo?
Ah, sio hiyo.
Transgender ni kutumia ma medication, unaturn kama ni ukiwa chali unaturn dingi kabisa, ama kama ukiwa ndingi unaturn chali kabisa.
Transgender
That is transgender under medications.
Actually, transgender wanasema person whose gender identity, gender expression or behavior does not conform to that typically associated with the sex which they were assigned at birth. Mtu amezaliwa ka dem but ako na behavior za morio, everything nini nini. Mtu amezaliwa ka morio but ako so that's transgender.
Lakini ni dem, lakini ni denge. Yeah.
So let me Google someone who has
Google intersex na non-binary gender. Try to know, try to look at the difference.
intersex.
Sababu pia mimi inanipeanga pressure.
Hapo anasema they have traits of both. Wewe uko na tabia za kidem na za kichali zote. Kuna time unasikia una behave ka dem, kuna time unasikia una behave ka chali.
On some things I can do like denge, for example, kama duties, eh? I run them kama za denge. Mimi za kidenge, yani unaona vile tuseme like a man unasikia uzito kufua, huh? Unasikia uzito kupika. Mi niko tu fiti. Me, I can even pretend the thing I've ever done, I can pretend to be somebody's wife. Na ikue
Ulipretend kuwa wife ya mtu?
people outside, si tunaongea, people outside that building wanaona bibi ya so and so. Unaelewa?
So ulipretending ka bibi ya mtu?
He is the one who ventured me there.
Kwa nini ulikuwa una pretend ka bibi yake?
He took me from school. Nimelelewa kama demu. Mi sijui hata nini ama nini ama nini. Unaelewa? So this person ni mtu mzima. Ha? Mi sikujua nini ama nini. Sina kuambia ni juzi sana nimekuja kuelewa. Okay. Kuna vitu kaa hizi.
Unajua unaitwa hermaphrodite. You are a hermaphrodite.
Hermaphrodite ako na mbili.
Si ndio hiyo? A person who has both male and female sexual organs.
No. No, hizo nazo huyu ako nazo, but one ndio ina hii one ina function. Aki Obinna, you are not understanding what I'm speaking of. Mimi sina uke wala hume. Sina complete uke na sina complete hume.
Bro, umepeana mimba, that's complete ume. It's just not big. That's the truth of the matter.
I may say ni the thing that I'm producing. Kwa sababu kama ni ovum, Na produce, si ningebeba?
Aya, do you have balls?
No.
Then umepeana mimba na nini? See, that's where the scrotal sac is. That's where sperms are stored. They come through the epididymis, through the urethra. Sasa ulipeana ball aje?
Sasa wewe unasema that is where they are formed, si ndio? Na tukisema kwa sababu kumwaga na mwaga, sawa? Ukisema ni ovules zimetoka wapi na sina ovaries na sina uterus?
No, huwezi mwaga nini? Nakuuliza kumwaga, unamwaga nini?
Si ndio hiyo sasa, eh?
Povu.
Si povu.
Basi umepeana ball.
Nimepeana ball.
Nini upeana ball?
Ndio maana nasema ni sperms.
Na sperms hutoka?
Sperms kutoka, mi I may say ni kwa mwili. Kwa sababu mi natoa na I'm 100% sure ni sperms. Unaelewa? Na sina balls. So even me, I don't know. Kuna vitu,
That ain't no sperms, bro, you ain't got no balls.
kuna maswali utaniuliza hata mimi itakuwa sasa tunarudi kwa creator.
But kama una balls, how have you managed to come to this interview? That's another joke, bro. Haunipati? Because this interview requires someone with balls to sit down and talk about such type of conversation we're having right now.
Sasa
Even me just hosting this and risking my career talking about this, I got to have balls, bro. I'm putting my job on the line for you, man. And you got no balls.
No, on my side. No, listen.
So you're using my balls, man.
On my side, I may think the masculine thing that you are using, si wewe ni masculine. That's why you are called male, masculine. Una ule hume, una ule strengthness.
Masculine.
Unaelewa? That is what is in me. Kukua mwanaume si balls. Kukua mwanaume iko kwa damu.
Speaking as who? Speaking as a fellow man?
Ah, si ndio?
Do you got balls? Good. Don't talk about man with balls. Let man with balls talk about men with...
See, I've learned.
Speaking of, we umegongewa.
No. I can't believe it. And I can't admit.
Yeah, whether you believe it or you don't believe it.
I can't admit it. That is it.
Whether you admit it or you don't admit it.
I can't admit it. Be it nimegongewa, be it sijagongewa, the baby is mine. That is it.
No, I'm not saying the baby is not yours. The baby is yours. But, lakini we pia, si tukue tu logical surely. Hauna balls. Umesema hauna nini. But unasema umepeana mimba.
Ndio na mimi kakuulizaje? From the start nilikuambia there is something I produces, si ndio? Nilikuambia tena sina ovaries, that is from the doctor. Sina ovaries, si ndio?
That one we know, tushatoa hiyo na unyeshi. Yeah, which is okay, but sasa tuko on the male side.
On the male side I don't have the whatever, the balls, but na mwaga.
But you have balls to impregnate someone.
Sasa sijui kama the internally, I don't know, that's God's work. I don't know.
Wewe unatuchanganya. However, let me also throw a spanner in the works. Have you thought of counseling?
I've never gone for a counseling. Nikiwa nimeonyesha the counselors ama na nani na nani.
Yeah.
That's why nimekuja hapa.
Sawa. We'll give you a number if you allow. I'm sure there's a counselor somewhere or someone who knows more or better information about what you're talking about, atakuguide better.
Ndio nilikwambia, sorry.
And then wewe pia ukipata hiyo, watu wengine wote wana go through the same, wakikucall kwa hiyo namba unawarefer pia kwa huyo jamaa.
Excuse me, I told you try again to Google what is non-binary gender.
Haya.
Ukiandika tu non-binary itakuletea biashara. Hapa tunaongelelea gender.
Non-binary gender.
I think that is where I fit.
Unajua the difference is, okay, this explanation. The idea that there is only two genders is sometimes called gender binary, because binary means having two parts, male and female. Therefore, non-binary is one term people use to describe genders that don't fall into one of these two categories, male or female.
That does not fall
Yeah.
kwa either of them, si ndio?
Yes.
That is why I am telling you, I may say, unajua sasa hizo explanations ndizo zinanichanganyanga. Sijui unaelewa non-binary? Binary means either male or female, si ndio? Non Means this person.
But you know, identifying as and being are two different things. So you can identify as they, them, but you have male reproductive organs. You can identify as they, them, but you have female reproductive organs. That's different from someone who has both or none of both. Like yako si ya kuchagua, yako ni ya kuzaliwa. Kuna msee mwenye amezaliwa ako na ovary, ananyesha, lakini ana identify kama morio. The same way kuna morio ako na balls na whatever na everything bako mzigidi, lakini ana identify kama dem.
Yeah, I understand. I understand all those things.
So that is different from what you have. You see that you have this and you're identifying as this. You identifying as what you have. You might be non-binary because now you have both. You're like, sijui kama iko ama iko. So which is still okay, but now only people are certified. Madaktari, my counselors, and whoever can tell you how you identify as. I don't have the authority or the know-how or the knowledge. To me, it's the first time I'm also learning about this. Then also I'm coming at it as a comedian. So mimi ni majokes na tupana hapa ni kuchangamsha ucheke kidogo ufurahie na pia wale wenye wana watch.
Mimi na mimi hapo kwa kucheka, nacheka tu. Nacheka rohoni, usifikirie I'm not happy. Please. Usifikirie nimenuna, mi sijanuna. Ni vile
We ni Mumeru, unaweza stukia umenigonga na garage.
Mi niliumba tu hivyo.
Unaita nani binary?
Cheki. Mimi ni vigumu sana unione ninacheka.
Ni vigumu sana ucheke.
Vigumu sana.
But umecheka sana hapa, which is good.
Hata hiyo umeona nikicheka.
We are doing well, guys.
Hiyo unaona. Yeah, I'm doing well, but ni ile tu kucheka ndio uone tunafurahia, lakini mi kucheka ni gumu kwangu.
Woohoo. Oh.
And not that nina kinyongo, unaelewa?
Okay.
Yeah. But ni kuondoa hiyo hofu.
Haya.
Sina kinyongo yoyote, mi I'm just happy. Ni kusmile ama kucheka ndio inakuanga gumu kwangu.
Okay. Haya, nangoja maswali zenyu sasa as we wrap up. Anybody with a very interesting question, nirudishie hapo. Anybody with a very interesting question, nirushie hapo kwenye comment section so we get to talk about it. However, I'm doing a tour on the 9th of November. I'm gonna be in Kisumu. I'm doing my homecoming. There's a lot of amazing superstars, a lot of amazing kings and queens on the same stage. And I hope to see you there in Kisumu Lake Basin Mall. Get your ticket from mtickets.com. The tickets are running out because the space is not going to be able to take everybody. And the A-listers are on the lineup. Wanafanya kazi nzuri sana. Prince Indah is going to be performing, Musa Jakadala, Eric Omondi, Jua Kali, Demo Facebook. We have Sean MMG, we have Godi Tena, Apesi, Gabiro Mutu Necessary, and many other MCs like MC Nyawawa, we have MC Pengle, and the rest. I'm also going to be in the house. It's my homecoming. Duh. So get your ticket mapema. Why? Because some of them are very exclusive. For example, we have the Throne. The Throne goes for only 100,000. It is a very exclusive space, private cubicle kind of. It only sits 6 people. So when you pay 100,000, you get that ticket for the 6 people that you'll sit with over there. You have your private security and you have your private waiter who's going to be serving you over there. Exclusive. Behind the Throne, we have the exclusive, which is 10,000 shillings. And then we have VVIP, which is 3,000 shillings. Then VIP is 1,000 shillings. No regular tickets. Everybody in Kisumu ama Lower Europe is international. Okay, so get your ticket mapema. Tuko pale Lake Basin Mall on the 9th of November. This one is going to be huge. So come through, let's have a good time. Alrighty. I'm hosting a gentleman called Mwendwa, and we're having a conversation about identities. He's intersex. He doesn't understand if he has a penis or a vagina. And he's like, the vagina is not vaginaing, the penis is not penising. So he's in between. That's what we are having the conversation about. And it's a bit confusing. I'm as confused as you are and as he is. Okay, as they is. As they are. They is. But amepeana ball. Na ana insist ni yake, na ana balls. Anyway, it's fine. Haya, maswali zikuje muulize. Wow. Yake si wow. Wanasema uende for sperm analysis to determine kama whatever is coming out is semen or sperms. By the way, that is true. Okero Junior, I like that idea. Enda upime uone kama yenyewe unamwaganga povu ama unamwaga watoi.
Utakuwa unamwaga povu then unafikiria ni wewe umepeana ball, kumbe kuna kiObinna mahali. I hope amepata therapy. That one I also agree with. I think he needs counseling. He seems confused. That is true. After this interview, I also need counseling. We? Wanasema kama ulikuwa boarding ama day school na kulikuwaje? Susan Michael, nipe huyu one night niwaletee ushuhuda. Are you willing? Tushapata Susan hapa anasema usiku moja nawe.
No. Me, I'm loyal to my Sarah.
Nipe. You're loyal to?
I'm loyal to my baby.
To your baby.
Yeah, baby girl, baby.
Hata jua.
Ah, no. I'm loyal.
Si tunafanya hii for research purposes.
No.
For the sake of unaambia bibi yangu ni Obinna.
No.
Amekupangia mtu for the show.
No. I'm loyal to her.
Enyewe si mwanaume, we ni dem.
Hapana.
Ingekuwa Morio. Anyway, Mercy Njoroge is thanking you for talking about this situation. Dolph Nyabuti anasema niko tu hapa frustrated with the amount of wrong information given here. Yep, there you go. Haya, sasa sisi hatujui. Sasa tunataka wale maprofessional watakuja kwa comment section, mtapata professional advice from there. Ati be kind lakini Obinna. Levi Mukabi. Wow! Unaona wameshaanza. I told you. That's the way it starts too. Oh, Obinna, you are very rude to this guest. Oh, you are very insensitive. You are nini? See if they didn't watch the disclaimer at the beginning of the show. Aya, Shiv Zempa anauliza ukikojoa huwa unainama ama unasimama?
Nachutama.
Au mademu wasimame ama wainame? Surely, atimulize kama alitairi.
Simwambia hapana.
Shemeji Chronicles, utaniweka kwa shida na hizo maswali zako. Aya, Timama County akuja confirm. Timama County acheck hapo kwa washrooms. Ati wanasema ati wewe ukikuwa na demu yako ni kama unapiga threesome. Ah! Oh my God. Aki, surely you guys are going straight to hell. Straight to hell. Obinna, you should come back with a specialist. Yes. That part I agree. Lavender Aoko, I was actually thinking about it. I was thinking probably next week. Now I'll bring a specialist, even without him, without them, I'll bring a specialist and then sasa to explain here what is going to happen. I'll take it upon myself to do that.
I prefer to be there if it's possible.
You prefer to be?
There if it's possible.
Okay.
Yeah. Ndio sasa mimi na mimi, those questions that they are asking me, huh? I get somebody to ask now. Unaelewa?
Okay. Faith Jebet anasema he is very correct. The balls might not be visible, but ziko ndani and it functions. Oh, wow. Okay, that's new information. Ati alisema amewahi kuwa bibi ya mtu alikuwa anagongwa. Si ni wewe ulisema?
So, see, I said it was just sexual harassment. Why did I say that? Because, huh?
So you are molested.
Yeah, sikuwa in a position of knowing whom am I. Unaelewa? So this person was just misusing me. I may say that. Kwa sababu sikuwa najielewa. I was in my
Oh, yeah. How old were you?
But it started when I was in class 7. When I was at home.
Oh, yeah. Pole pole. That's abuse, rape, child abuse, everything, child labor.
Yeah.
Aya, Frankie Kibagendi, I am an intersex person and I'm ready to come and clarify a lot those misleading information. We. Haya, wacha tuachie hapo because ati cryptorchidism. Is that the way you say it? Cryptorchidism, also known as undescended testes, is a congenital condition where one or both testicles fail to descend from the scrotum. Yeah. This may be funny to most people, but it's a condition called hermaphroditism. I appreciate his her courage. Yes, you're a hermaphrodite. That's what the. Ati leo ndio ile Obinna Show Live naona akipea boy juice. Ati what will happen if the supervisor watches this and realizes he has been searching ladies?
On my side, even if I go anywhere, mimi, I'm correct to search both.
Okay. Haina any, usiogope. Thank you for coming through for the conversation. I've enjoyed, I've laughed, I've added some years in nini, and I've also learned something. And also I've taken upon myself now to learn more. So I'll try and see how I can find now a specialist. So next week I break it down. If it allow, we'll invite you as well. So pia ukae hapa pia usikie first hand, si ndio? All right. But in the meantime, what I'll just tell you, top of mind, stop living to please other people. Hautawahi tosheleza. Watu watoshekangi. Leo hata wa-identify kama dem, kesho watakwambia hapana, but wewe unakaa kama Morio. Ukiidentify kama Morio, oh, wewe una nini? People will never be enough. You lie down flat for them to walk on you, they'll say you're not flat enough. Don't do it. Wewe fanya kitu na kunice. Unataka kudunga hivi, dunga hivi. Si maisha ni yako. Bora tu you are not infringing on other people's rights. You know, freedom and rights only apply as long as you're not infringing on other people's rights. Okay? Sio iko sawa? Provided unafanya kitu poa na unajinice, wewe endelea bro. Usiache kitu ikuwe ati oh, Obinna ameniambia hivi na hivi na hivi. For the ones who are watching and you don't have information about this, take it upon yourself to learn. The more we learn about these things, the more now we know how to live better with other people who have other different abilities or are blessed differently. We know how to live with them better. So kale kaheshima, alafu ka stigma ka reduce, kaheshima kakue pale na nini. Sio siko fiti. Any last words unataka kusema vitu kama hizo? Nataka kutuma salamu kwa mbebezi wako.
So first, I may say on my side, most probably, like the place I stay, huh? I'm in a very dangerous place that since I started staying with the babies in the house, even the Bonda people, huh? They came after me and telling me that watatuchoma. That thing ndio inaniuma sana.
Wow.
That thing ndio inaniuma sana mpaka nauliza, where is this government?
That's your border.
Hey, where is this government?
That's bad. Ni wapi huko?
Si Mlango Kubwa.
Uko hapo mlango?
Where is this government? At least inisaidie. On my side, mimi wananiona mimi kama lesbian stada.
But they don't know.
But on my side, mimi sio huyo mwenye wanafikiria. Unaelewa? The other thing that is making me, yani nitoko wazimu, ni sawa. I have my mamas, we have been together for 4 months. Nasikia hata aibu sana. Nikienda kijani, bado nimevaa hizi mavitu. Na nasema mimi ni mzee wa nyumba. Inaniuma. Sasa nashindwa nitoe kazi ishe, nyumbani nitawaambiaje? Although I've started attracting my parent, kuwarushia tu mishale, nawaambia, napiga simu nampatia, namwambia hebu salimia huyu ni sistangu. Sistangu anamuuliza wewe ni nani? Anacheka. Si hapo ameelewa ni nani?
Madhe ndiye alikuwa stagnant kuunderstand kabisa. I was using my brother's wife. At least huyo, at least naweza muexplainia. Kuna ile heshima ya familia, by the way. Kuna vitu huwezi kaa chini. Sisi si kama hawa wazaliwa Nairobi ama wazaliwa Tao, that unaweza kaa na mapero uambie kila kitu, uambie story yako, uambie ni iko hivi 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 hivi. Hatuko that, unaelewa? Kwa sababu umelelewa ushago, unajua that socialness haiko kwa wazazi wa ushago. So I usually, by the way, I've started it like 2 weeks back, ndio nimeanza kutumia sistangu in law, namrushia tu, kumrushia, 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 na yeye anaenda kwa madhi, ananiuliza nitamapproach aje madhi na vile anakuanga muhashi. Sasa akaniambia wakati alimuapproach yeye alikataa na akasema, "Mimi kile najua nimezaa vijana wawili na wasichana wawili." Now the wasichana including me. Nikamwambia, "Sister, try to insist, try even to find her pastor, at least amweleze hizi vitu." And I don't understand where the hardest thing is. Wakati nimekuja mpaka na gazeti, hiyo gazeti nilikuja
So mom is living in denial. It's called denial.
Mbona anakataa? Mbona anakataa?
There's no only the first step of nini.
Weria sasa hii nilienda last week ndio nilikuwa ocha. Mi nilishindwa nita explain aje. That's when niliingia Standard, kwa newspaper ya Standard, nikaenda nayo nikamwambia, "Sasa shikeni hii, someni," kwa sababu nikikaa chini kuexplainia mingi mingi, inani hurt and alafu sitawaexplainia the way, the way this thing that's up recorded na ikawekwa kwa newspaper inaweza wa explain. Madhi bado anakataa. Another thing, I'm still kwa hii government hii, kwa sababu I have a friend of mine. I think kuna hii TV ya Mkikuyu fulani inaitwa sijui nini, alimhost huyo demu, alilia, anasema sijui anaenda mpaka kufanyiwa surgery. Mimi niliingianga tu FB hiyo siku alikuwa anahojiwa, like nahojiwa saa hii, niliingianga tu Spain kwa sababu mimi ni kama nimejiitikia, ni kama sijajiitikia, unaelewa? Kwa sababu bado sijafikisha kiwango cha 100% kujitikia, kwa sababu nishakuwa nishachoma hizi vitu na nilihapa nazichoma soon, very soon kwa barabara nikienda nitaichoma hivi mahali itazimia ndiko itazimia, kwa sababu inanipea pressure. Sasa huyu demu alilia, he has exactly anakaa the way nakaa, ana that system ya mwanamke yote, the way she explained. I have even her video. Ana hiyo system yote, she's like me. Na huyu sasa ako kama mimi wakati nilikuwa ushago. Huyu mtu ako na bando pia, yeye ako na mabra, anafanya umaid, bado ako kwa madress, mtoto wa wenyewe bado, yani ni dem, ni dem, ni dem, and she is like me. Ataishiaje na mabra? Kuna wakati inafikanga mtu anazeeka mpaka unashindwa kuzifunga, utazifungaje? I promised her one day, na nikaongea na Mungu, one day I want, na naomba sana Mungu nikuwe sauti ya wanyonge. I reach those people like me ushago, mwenye hawezi taka kukuja live kwa watu kama huyo na mwingine na mwingine, kwa sababu mtu akisikia, for example, kuna ile inaitangwa kukuwa na tusherehe twa inaitangwa gender what violence sijui nini, at least you speak that thing, huh? Tena our nurses, huh? If they don't understand this thing of genders vizuri, huh? Mtu anjaribu, hata kama ulitoka shule hukufunzwa hiyo shughuli, jaribu kufuatilia, kwa sababu wakati utapatia mama mtoto akiwa kwa baby soul, umwambie ni msichana, na ule mtoto aende akigrow anachange, akigrow anachange, akigrow anachange. How do you think? Like me, I live blaming, sijui either it's my mom ama ni nurse, hao watu wawili. Although mzazi ni mzazi na angenifanyia kitu yenye aelewi hapo tu ndio tu, lakini kuna wakati nafikirianga, nauliza, ni mamangu ndiye alifanya hii makosa ama ni nurse?
Kwa sababu kama ningelelewa kama kijana kutoka chini, unajua hizi vitu hazingekuwa this tough for me. Haya, kuna mtu aliuliza, oh, about high school, nilisurvive aje? Mimi nilienda day school where I learned up to form 4 course, where I tried to commit suicide thrice.
We?
Yes. Kila mtu kwa class, huyu ni msichana chali, huyu ni msichana kijana, huyu ni msichana kijana. Ha? Bado uko na zile mabraziers. Ha? Kuna wakati unaenda kwa soko unakosa hizo zina, ha? Zinakaa, ha? Unakosa. Wewe unaishi, wewe ni msafi lakini unaishi na nguo umechana, imechakaa, umeichana kwa sababu unaenda kwa soko upati ingine. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Sasa the first round I went nikahang myself, kamba ikakatika. Second round nikakunywa dawa, madhangu walikuwa church, haikunidhuru. Third round I was in form 4 doing my KCSE exams 2016. I remember it was, sijui kama ni mwezi wa 10 ama ni August. My first exam, mimi nilisema sasa ya nini hata nasoma? Vile vile saa Matiang'i alikuwa ameweka vitu zinakuwa ish. Sasa nikauliza, na struggle nini hapa? Mimi kwa maisha, yes, nisome, nikuwe mwenye nitakuwa, nikuwe na do. Ha? Nitakuwa na bring up nini? Nitatoa mtoto wa kulea wapi? Hapo nikakunywa dawa. I was rescued by my parent. Sorry sana to my principal, my former principal, Mrs. Meriti, Mrs. Rufus Meriti Irene, kwa sababu she harassed me. Roho yangu hadi wa leo haijaisikia kumsamehe, lakini tena inamsamehe, imsamehe, unaona, kwa sababu she harassed me. Hajaitaka kujua, hajaitaka kujua why this student ni yeye tu, ni yeye tu topic kila wakati, eti amekuja shule ametei, amekuja shule ako mavitu nini nini, hajaifuatilia, hajainiita ya, mimi sijaiitwa staff room niulizwe swali nikatae kusema ama nikose niseme ama nikose kufanya nini, sijaitwa. That one I hate it. The same way, huh? The same way Mungu anisamee ku hate hate. The same way I think last year the acting PS wa gender, her secretary by the name Rachel, mimi hakunifurahisha. Nimeenda huko mara tatu, namwambia mimi nionyeshe na huyu CS. Mimi hata Obinna, mimi siongeangi hii issue ama sifuatiliangi kwa benefits zangu. Ile pain na feeling ni reach those people, ha? Wenye wako ushago, wenye wako mahali ingine, ha? They don't have hii sauti, hawana hiyo capability ya mtu akikuface akikuuliza wewe ni chali ama demu, unamwambia your first sight mzee. Kuna ule mtu ana hiyo. Mimi nia yangu ile ya maana to reach those people. Wanasemanga kuna those organizations in Kenya, but I've never seen them. Where? And I've been following up to see them.
Hey, Buda, si umevent we umefunguka. Sasa tufanye hivi. You've been depressed about it, you've been stressed about it, clearly you are frustrated about it. The first step is make peace, let go. Wasamea, samea walimu, samea wengine. You know they didn't know. Walimu wetu hawakujuanga, kama unasema hawakuwahi kukuita. No, most of our teachers walikuwa wakiona student ana fail kwa exam ama nini, wanaweka viboko. Wanaona umekaa kwa shule na hizo madreve yenye umesema ama drugs nini, viboko, unatembea na mtoto nini, they don't know the cause. Even some of our parents were like that, but they did not know. The same way I could have been the same way because I did not know. But now tumeanza. So umekuja Obinna Show Live. Right now we have 3,000 people watching this live. 3,000 people si watu kidogo, bro. Wana watch, wanajiuliza ni nini? Okay, what is it? People, we've started the conversation on the right track. Now something will happen. You'll see the ripple effect. Either it will go south or north. Either way, they'll talk about it and they'll pay attention. Na itatusaidia because now the people like you who have been born with both genitalias, we will figure out how to handle them, how to treat them, How to do whatever. The same way right now people have figured out how to handle people who identify as male or female or none of the above. Now we'll know as it goes because times are changing. So make peace. Samea principal, samea whatever, they did not know. You didn't know better, now you know. Your wife or your babies maybe knows better now because they're with you now, wanasikia story yako, ama maybe they still don't know. And even your colleagues, your bosses and everybody. And even everybody who's watching. These 3,000 people, I'm sure 2,900 of us have no idea. Maybe 100 have an idea. But there's power in speaking.
Okay.
So tumeongea, now we'll follow up.
Nani?
So next week I'll try and find a professional. And if you're professional about it, kindly email me on tvobinna@gmail.com so that we sit down, we unbox this, we unbox this, we unpack this, we understand what it's about. We for now, wacha tuachie hapo so that you usa. Tumejaribu, tumeongea.
So, but I would like, sir, please, Obinna, I would like if you can find me an NGO dealing with those exactly those things.
Yes. Yes.
I speak to them.
Peana namba yako, watakupigia. Sema namba yako, wana watch.
Kitu ya pili, wa Kenya, mimi naomba kazi nzuri ambayo haita specify the gender, kwa sababu the work I'm in sahi, I'm in struggle. Kazi nzuri yenye itanitoa mlango kwenye nateseka, kwenye naamka asubuhi, kila asubuhi naamka sijui those people wenye wananitishia maisha venye, eh? Venye they will react to me.
Okay.
And so many things that I can do with a better job. Not that the one that I have si eti si nzuri, ni nzuri. I thank God kwa sababu inanilisha, nalala, eh?
Yes.
Na nafanya vitu zangu, nang'ara. Lakini ningetaka yenye at least inani boost kwa life, kama ni kuhama na ama the place that I am, because the place I am is so toxic to me. Au wasee bana waliniambia watanichoma wazee, nikauliza sasa.
Yo, Buddha, one step at a time. You've said 50 different things. The first step, give your phone number. There is someone who's going through the same thing you're going through. They'll call you either to console with you, ama to advise you, ama to support you, ama to seek for support or advice from you. Now you'll have a role. You'll be a brother, you'll be a sister, you'll be a mother, you'll be a father, you'll be a friend. So we start there. There's someone who is a professional who will call you and give you counseling or advice. There's someone who identifies the way you do. They'll call and also be in your same tribe. There's someone who is part of an NGO that deals with that, or in the government, they'll call you. Bro, there's power of digital media. Don't ignore it like that. So namba yako 07 0703 824 566.
03 824 566.
Tuachie hapo. Hiyo ndo namba yako, watakupigia. Utaanza tu kulia saizi utaona. Tuachie hapo for now. We'll have a back and forth with Omosh. We see what's happening. Nikipata msee mwingine mwenye anaweza tusaidia na nini, we'll see if next week we can do it again. So we find a solution for a long-lasting solution, not only for you, but for any other person. Any of us can give birth to a child who can have both genitalia. We are not God.
Of course, of course, of course.
Yeah. And when that happens, they are not aliens. Ni watu tu kama sisi. So we have to figure out a way to live with them and accommodate them so they're also comfortable and we don't stigmatize that. Thank you for coming, my G. Wacha tuachie hapo because bado niko na guest wengine wanne.
Ni sawa.
After hii niko na Robert Agengo. Okay, Otero Stero. After Robert Agengo tuko na the most handsome man in Kenya. Then after that one, we are to have DJ Bash. Then after that one, hopefully we are to have Moses Kuria. So leo bado we still have 4 more to go. Wacha tuone nani atakuja, nani ataingia wapi tupige. But hii wacha tuachie hapa. Asanteni sana kwa kuwatch. Thank you so much for the support and everything. I'm seeing you guys the next 5 or 10 minutes with Robert Agengo. Let's talk film, let's talk Otero, let's talk Stero, and let's see how it goes. Then after that one, tuingie kwa handsome men. Asante my G. Shikilia tu hapo.
Fiti.
Sio na wasiwasi.
Ah, mimi sina wasiwasi.
Relax.
Yeah.
Pige photo hapa.